Naam, karibu mtazamaji wa Citi FM Digital. Mimi ni Omari Mgaza. Leo bana, kwenye kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 30 ya utoaji wa elimu jumuishi. Pengine huijui elimu jumuishi ni ipi, lakini ni ile elimu ambayo inahusisha utoaji wa elimu kwa ujumla wake kwa watu ambao wana mahitaji maalum, lakini na wale ambao hawana uhitaji maalum, kwa maana ya kwa ujumla wake wenye viungo kamili na kila kitu, basi wanapata elimu katika mazingira ya pamoja na hali ya kuwa wote wako sawa. Sasa kwenye kuelekea kilele cha maadhimisho hayo ambayo yanafanyika tarehe 18 ya mwezi huu wa 9, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, yako pia mafanikio ya utoaji wa elimu hiyo. Na leo bana nakukutanisha na mwanafunzi, ni miongoni mwa wanafunzi hao wenye uhitaji maalum na amefikia mafanikio makubwa. Division 2 kidato cha 6. Amefanikiwaje? Tuko naye hapa, lakini mzazi wake pia tuko naye ambaye pia ni mwalimu, atatufahamisha yeye amekuwa akimhudumia vipi mpaka kufikia mafanikio haya ambayo ameyafikia.
Majina naitwa Faraja Augustino Kambanyuma, ni mama mzazi wa mtoto mwenye ulemavu wa viungo vya mwili Augustino Godlove Ilomo, ambaye alizaliwa na ulemavu wa viungo vya mwili akiwa ni mtu ambaye hawezi kujihudumia kwa chochote, ni wa kuhudumiwa kila kitu, huduma zozote unazozijua anahudumiwa. Na mpaka hapo alipo amefanikiwa kwa kweli, kwa sababu shule ya msingi alichelewa kwanza darasa la kwanza kutokana na shida ambazo tulikosa kujua kupata vifaa mapema. Okay. Tulikosa kupata vifaa mapema vya kumpelekea shule, ikiwa ni pamoja na wheelchair, kwa sababu alikuwa ni mkubwa sasa, miaka 11 ndo kaanza darasa la kwanza. Kwa hiyo kafika darasa la kwanza kasoma. Nashukuru Mungu kwamba walimu wa pale wapo ambao walipitia elimu maalum, ikiwa ni pamoja na Mwalimu Kigade. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia alipofanya mtihani darasa saba alifaulu. Akafaulu akapata daraja la B, akachaguliwa kwenda Kimanga Sekondari. Alichaguliwa kwanza kwenda Benjamini kwa sababu alikuwa ni mtoto mwenye uhitaji. Kwenda Benjamini sasa ikawa changamoto, tutatokaje nyumbani kumpeleka shule ya Benjamini, hatuna usafiri. Kwa hiyo tukafanya utaratibu wa kuomba uhamisho, arudishwe kutoka Benjamini arudi Kimanga Sekondari kwa sababu ni shule ambayo ipo jirani na nyumbani. Kweli tuliomba uhamisho, akafanikiwa, tukapata. Kwanza kuhitimu darasa la saba, kidato cha 4 na kidato cha 6. Mpaka sasa najua ni mafanikio makubwa. Kidato cha 6 amepata division 2 ya pointi 12 taasisi ya PGM, kitu ambacho mimi mamake kweli sijui hesabu, lakini yeye ameweza kupata division 2 ya PGM, na namshukuru Mungu, hayo ni mafanikio makubwa sana kwake, hata kwetu kama familia ni mafanikio makubwa, na kwa taifa pia, kwa sababu hatukuweza kumsafirisha wenyewe, ila Wizara ya Elimu Maalum, kitengo cha elimu maalum, Wizara ya Elimu waliweza kusapoti kwa ajili ya usafiri, kumtoa nyumbani, kumpeleka shule na kumrudisha nyumbani. Pia aliweza kupatiwa laptop, kifaa cha kuandikia ambayo limemsaidia kusoma, sababu haandiki darasani, anasikiliza. Kwa maana kupitia laptop hii amekuwa akitafuta vitabu mbalimbali mle, anachukua material sehemu nyingine anasave humo, akifika jioni nyumbani anasoma. Kwa hiyo anasoma kutumia,
Wenyewe wanasema anasoma ama anaandika kwa kutumia kichwa. Yaani hapo ndio ambacho watu kinawashtua kusema mwanafunzi ambaye amefaulu kwa kusoma kwa kutumia kichwa.
yani yes.
Hiyo inakuwa vipi?
Yani kusoma pamoja na kuandika, lakini pia aliweza kutengenezewa kifaa hiki ambayo ni head pointer na kituo kimoja cha Inuka Wanging'ombe ambako alihudhuria mazoezi. Kwa hiyo tuliweza kutengenezewa kifaa ambacho kimeweza kumsaidia kupointi kwenye zile button za laptop. Hivyo ameweza kufanikiwa kupata mawasiliano mbalimbali kwenye masomo, kila kitu. Alikuwa akivaa pointer anaweza akaandika kitu chochote akasoma akiwa amevaa.
Hebu tuone anachofanya akiwa amevaa.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kutoa huduma kubwa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kama ambavyo mnamuona Augustino. Augustino gharama zote za kumchukua nyumbani na kumleta shule zimefanywa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na hii imempelekea Augustino kusoma kwa bidii sana Na kwa juhudi kubwa na hatimaye kupata division yake tu kwenye mtihani wa kidato cha sita 2024. Na kombi aliyosoma Augustino ni PGM, jambo ambalo tukiangalia wale wasio na mahitaji maalum wanashindwa kufanya hivyo, lakini huyu mwenye mahitaji maalum ameweza kufanya hivyo. Kwa hiyo rai yetu kwa serikali, tunaishukuru sana na kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kuboresha kwanza miundombinu ya shule. Pili, wameboresha wanafunzi hawa kuweza kuandikishwa kwa wingi kwenye shule zetu. Kwa hiyo ongezeko kubwa la wanafunzi limeweza kufanikiwa. Lakini pia tumefanikiwa kupata walimu walioweza kusomea masomo haya, kwa sababu serikali sasa hivi inatoa ufadhili kwa walimu wanaoenda kusomea kufundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo sisi kama jiji la Dar es Salaam kuelekea kwenye maadhimisho haya, wanafunzi wetu wenye vipaji wataenda kuonyesha pale vipaji vyao kwenye bonanza ambalo tunaenda kulihitimisha. Na hiyo siku tutakuwa na wanafunzi wenye mahitaji yote, wale wasiosikia, wenye ulemavu wa ngozi, wale wasioona kama ambavyo tumefanya naye kipindi yule mmoja, lakini pia ulemavu wa viungo watakuwepo pale na watacheza football. Kwa hiyo kwa ujumla maadhimisho yetu tunaenda kuonyesha vipaji vyote na tutakuwa na wanafunzi wa aina zote za ulemavu ambao wapo kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.